Tofauti kati ya imani na ushirikina. Na unaweza ukawa unasali kanisani lakini wewe ni mshirikina. Kama mtu ambaye anaamini kwamba rozari inaweza ikaweka mbolea kwenye mahindi, ambavyo sivyo. Mtu anaenda kwenye shamba aweki mbolea, alafu anachukua rozari anazungusha hivi hivi, afanya hivi, anafikiri rozari itaweka mbolea. Hapana, unasali rozari, rozari inakuelekeza mupara mupara nini, ili utafute mbolea, utafute dawa ya wadudu, alafu upate ushauri na saa wa afisa kilimo ili ulime vizuri. Rozari haiweki mbolea. Au Bikira Maria atatoka mbinguni achote maji? Hapana. Utamuomba, utapata nguvu, alafu maji utachota wewe mwenyewe. Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya imani. Hata mimi ninayehubiri sitakula mahubiri, nitakula sadaka yenu, sababu baada ya njia ya msalaba wameweka kitunga, mkaweka hela kwa ajili ya watumishi wa Mungu kula. Awali njia ya msalaba sitakula kituo cha sita. Ni tutasali pamoja kituo cha sita, wewe utaguswa, alafu utaniwekea kwenye sanduku naendelea na kazi ya Mungu. Lakini kituo cha sita sikili, sio chakula wala sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo imani sio kufumba macho alafu baadaye ukifumbua macho basi nilikuwa na imani.